Baraza la Manispaa ya Mjini limeapisha rasmi mstahiki meya na naibu meya wa baraza la manispaa hiyo baada ya wawili hao kupita kwa 100%. Kufuatia hali hiyo, sasa baraza la manispaa ya Mjini meya wake wa awamu ya 9 atakuwa ni mstahiki meya Ali Haji Haji na naibu meya akiwa ni Bi Khadija Ame Haji. Kwa upande wao, meya na naibu meya wametoa shukurani pamoja na kuwataka wananchi wabadilike na kufanya usafi ndani ya mji wao, kwani mjini ndipo kunapopokelewa wageni mbalimbali.
Jukumu kubwa hasa la Baraza la Manispaa Mjini ni kutoa huduma bora kwa wananchi zenye tija, hasa hasa katika swala zima la usafi ndani ya mji wetu. Kwa hivyo kipaumbele kitakuwa ni kuona kwamba mji wetu unakuwa safi, unakuwa na haiba nzuri, kwa kufuata miongozo yetu, sheria zetu, kanuni pamoja na maelekezo ya viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Kamati zile tumeziunda kwa mujibu wa sheria namba 7 ya serikali ya mitaa 2014 pamoja na kanuni zetu pia zinatuelekeza hivyo. Kwa hivyo tutakuwa ni kamati zetu hazina tofauti na zile kamati ambazo zinaundwa ndani ya Baraza la Wawakilishi. Na majukumu yake ni kufuatilia utekelezaji ndani ya mamlaka serikali za mitaa. Kwa hivyo tumeunda kamati ile ya fedha, mipango miji pamoja na maadili. Kama tunavyojua kwamba serikali yetu hii sasa hivi inakwenda kwa kasi zaidi, na mara nyingi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anasisitiza sana kuweza kuepukana masuala ya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma pamoja na uwajibikaji. Kwa hivyo tumeunda kamati ya fedha na maadili ili sasa kuweza kuwashughulikia wale wote ambao watakwenda kinyume na maelekezo haya viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Lakini tumeunda pia kamati ya mipango miji, kazi ya ujenzi na mazingira. Kama sasa tunataka kuona kwamba mji wetu kunakuwa na mpangilio mzuri, sio kama vile ambavyo umekuwa sasa hivi. Lakini pia tuna kitengo cha mazingira kwamba tunataka kuona sasa kumekuwa na mabadiliko makubwa ndani ya mji wetu. Tutakuwa na mpango mfupi na muda mrefu kuweza kuona kwamba mji wa Zanzibar unakuwa safi na unakuwa na haiba nzuri. Lakini pia tumeunda sasa kamati ya huduma za jamii na mazingira pamoja na mambo mtambuka, kwamba sasa tunataka tuwekeleze nguvu sana katika vituo vyetu vya afya, katika skuli ya msingi na maandalizi. Lakini pia kama tunafahamu kwamba jamii inapiga kelele kubwa kuhusiana na masuala mazima ya udhalilishaji. Kwa hivyo na hili pia tumeliingiza kwenye kamati kuweza kuona kwamba tunafuatilia kwa ukaribu zaidi wale wote ambao watahusika kwa namna moja katika masuala mazima haya ya udhalilishaji. Lakini pia tumeunda kamati ya sheria na utawala kuweza kuwabaini wale ambao kuna changamoto ya uwajibikaji katika watendaji wetu. Kwa hiyo tumeunda kamati hii ya sheria, utawala na uendeshaji kuweza sasa kufuatilia kwa kina, kusimamia utendaji wa kazi ndani ya mamlaka serikali za mitaa.
Niwaahidi kwamba sasa tumeanza kazi rasmi, tufanye mashirikiano, tuwe na umoja, lakini pia katika kazi zetu tukumbuke kwamba kilichotuleta hapa ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuendane na ilani kama inavyotuelekeza, lakini pia tuendane na kasi ambayo anakwenda nayo kiongozi wetu kwa sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ili kuonesha sasa kwamba tuko sambamba katika utekelezaji wa ilani. Hususan kilio kikubwa anachokipigia kelele ni masuala ya usafi, hasa hasa ndani ya mji wetu, maana ukizungumzia mji ndo manispaa ya mjini, kwa sababu manispaa ya mjini ndo inapokea wageni wote. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tumeyapokea maagizo yote, kwa sababu tulikuwa tukiziangalia hotuba zake mbalimbali na tukizifuatilia, lakini pia kwa miongozo ambayo itatuonesha kwamba namna gani sasa tunaweza kufanya kuona tunabadilika kuondoka kule ambako tumetoka na sasa kuelekea katika mwelekeo mpya ule ambao anaohamasisha yeye. Lakini pia hali halisi inajionyesha kwamba hata sisi wenyewe wananchi tubadilike. Tubadilike kwa maana ya kwamba masuala ya usafi ni masuala ambayo ndio yamebeba manispaa yetu, na tunatumia muda mwingi kwa kufanya usafi, hususan masuala ya usafi ya usiku, ili kuona sasa hata ikifika asubuhi mji umekuwa safi. Lakini kilio kikubwa, wenzetu wanafanya usafi usiku, ikifika asubuhi tu kwa wale ambao wanatembea usiku mkubwa, basi mji unakaa kama haukusafishwa. Sasa tubadilike sisi wananchi, tubadilike ili sasa na sisi zile nguvu zetu zionekane kwamba wenzetu wanatupigania, lakini na sisi tumebadilika kuona kwamba kila jambo unalolifanya sasa tuende kwa mstari. Maanake inaposema manispa tujue kwamba tunasema sote wananchi wa mjini au wananchi wa Zanzibar kwa masuala ya usafi. Sio kusema tu masuala mji mchafu, basi tuhakikishe hata sisi wenyewe pia tuwe nadhifu kwa ajili ya kuweka zile miundombinu, kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri, lakini pia tujielewe nini tunafanya.
Lakini sasa kuna sheria na kanuni ndogo ndogo tayari zimeshatungwa hapa kwa kipindi kile kilichopita. Sasa sheria zile tunakwenda kuzisimamia ili kuona zinafanya kazi. Kwa hiyo wananchi mie niwape ombi kwamba sasa wakae tayari, kuna faini huko. Na maana ukitupa vitu ovyo kuna faini kuanzia shilingi 50,000. Sasa hilo sasa tulitambue kwamba linakuja chini yetu na utekelezaji wake sasa tunakwenda kusimamia. Tusije tukafika pahala tukasema tunaonewa, ili sasa kuthibitisha kwamba ile hali ya usafi au ile hali ya kwenda kuisimamia manispaa tunaifanya kwa pamoja.
Diwani wa viti maalum mkoa wa Mjini Mariam Ali Musa pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Talib Ali Talib walikuwa na haya ya kusema pamoja na kuelezea matarajio yao kwa meya huyo.
Kilichonishawishi kugombea zaidi ni kuhakikisha hususa kuwasimamia kina mama wenzangu katika kuwatoa katika hali ngumu ya maisha, na vile vile kuwaonesha wanawake wenzangu ili na wao wapate hamasa kubwa kuwa na wao wagombee nafasi tofauti za uongozi. Kina mama tusikae nyuma, kina mama tunaweza. Kina mama wa zamani walikuwa wakiwezeshwa ndo wanaweza, lakini kina mama wa sasa hivi tunaweza bila ya kuwezeshwa, kwa sababu sote tunajua tunapogombea manispaa kazi zake ni zipi. Kazi ya manispaa hakutaki mwanamke wala mwanamme, hapa kazi tu. Ukiambiwa uende kwenye mtaro, we tayari kunja nguo uende kwenye mtaro. Ukiambiwa ukasafishe jaa, tayari we ukasafishe jaa. Hapa sisi hatujaja kuuza uzuri, hapa tumekuja kufanya kazi. Hicho ndicho ambacho kilichonifanya na mimi kugombea, na nawashauri kina mama wenzangu na wao wawe imara kugombea. Uongozi unatosha sana, kuanzia meya hadi naibu meya unatosha sana tena sana, na hususa unajua kama unatosha kwa sababu hata ukiangalia kura zao ni nzuri sana, wamepata kura kwa vizuri. Kwa hiyo ile ni dhahiri kuwa mkutano ule tayari wamewapa baraka zote na tumewajua wanaweza. Matarajio yangu ni mambo mazuri yaje manispaa pamoja na mkoa wetu mzima, mkoa Mjini Magharibi.
Nafikiri tukio la leo ni tukio ambalo la kikatiba ya nchi yetu na kanuni za nchi yetu, kwamba unapotokea uchaguzi mkuu wa kiserikali basi madiwani ndio ambao wanaunda kupatikana meya. Kwa leo tumeshuhudia kwamba kuweza kumpata meya wetu wa mji wetu wa manispaa hii kwa ajili ya kufanya kazi ndani ya mji wetu huu. Na hii tumepata sisi faraja kubwa sana kama ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuweza kumpata meya kutokea Chama cha Mapinduzi. Na hii imetokana na nini? Imetokana kwa sababu ya ushindi mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi. Tumeona leo pamefanyika uchaguzi, 90% zote zimeangukia kwa meya wetu wa mji kwa kutokea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hili linajiweka wazi kwamba imani ya wananchi wetu au kuifanya leo hapa kwa kuchagua viongozi hao, kiongozi huyu kama kiongozi wao ambaye watafanya naye kazi naye kwa pamoja. Kwa sisi hapa ndani ya mkoa wetu wa mjini sasa hivi tunamwangalia meya wetu huyu jinsi atakavyoongoza manispaa yetu, jinsi ya utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo faraja kubwa sana tulipata kwamba tumeweza kumpata meya. Matarajio kwamba meya huyu atapewa nyadhifa mbalimbali za kufanya kazi na atakabidhiwa katiba ambayo ya utendaji wa kazi yetu katika mji wetu huu. Natumai kwamba utaratibu hapa uliopangwa wa kazi zake ni nzuri sana, ambao za kuweza kufanikisha jinsi ya kazi zake. Kwa hiyo watu waliokuwa ndani ya mji wetu huu na viongozi wenzake wampe ushirikiano mkubwa sana ili lile lengo letu lifanikiwe ndani ya mji wetu huu.